Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nitoe masikitiko yangu. Ninalo tatizo Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nikiwa na jambo sipendi nikae nalo, hata kama nitaendelea kusema sema kusema sema, lakini nikilitoa litanisaidia angalau kupata pumzi. Nimesikitishwa sana na baadhi ya watendaji wa serikali, hususan viongozi hawa ambao mnawateua kwenda kuwanyanyasa na kuwadhalilisha wanawake, watendaji wanawake kwenye sehemu zao za kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikitishwa sana na jambo lililojitokeza jana. Kuna clip imezunguka kule Arusha, Longido. Haikuwa jambo jema, wala sio jambo zuri hata kidogo. Kama wewe ni kiongozi mkuu wa serikali, unamuona mtendaji wako wa chini amekosea, si uwezo ukawa na kauli na ulimi usiokuwa mzuri. Ni vizuri ukakaa nao, ukazungumza nao, una nafasi ya kumwita na kumwambia. Kwa swala hili la udhalilishaji kwa wanawake, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, hatutakubaliana na mambo ambayo yanayofanyika. Haiwezekani. Tunaomba tuheshimiwe wanawake. Tena sisi wanawake ni watendaji wazuri kuliko hata wanaume. Haiwezekani udhalilishaji wa namna hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona niliseme hili. Mimi limeniuma na nadhani nilikutumia ile klipu. Nikakwambia baba, naomba uiangalie hiyo klipu. Nimemtumia mpaka Waziri Mkuu, niliona natapatapa nayo, sikupendezwa hata kidogo. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, nimeona niliseme hili ili niweze kupona. Nisiposema nitakufa nalo. Naweza nikapata pressure bila sababu.